Wangu alikuwa anaumwa, nimejifungua mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 14.
Ehe.
Toka tarehe 14 nikawa nimelazwa na mtoto hospitali ya Temeke Dar es Salaam.
Toka tarehe 14. Ehe.
Mtoto anaumwa hali mbaya.
Ndio.
Hali ilikuwa mbaya sana, haikuwa rahisi kupona.
Ehe. Sogeza maiki kidogo mwanangu hivi isikike kule kwenye vyombo.
Nikawa nimechanganyikiwa, yani hali mbaya, mtoto anyonyi, anapumulia mipira.
Ndio.
Basi ikabidi niombe namba, mimi mdogo wake Glory.
Ehe.
Niombe namba kwa dada, naomba namba ya mchungaji. Akanitumia, nikampigia baba. Baba, mwanangu yupo katika hali mbaya. Baba akanifanyia maombi. Nashukuru baba kwa maombi yako.
Wewe ndio ulinipigia ukiwa da.
Ndio.
Una hekima nzuri. Ndio uliniambia mtoto hali mbaya.
Nashukuru. Hali mbaya.
Yuko hospitali sitarajii kama atatoka.
Hali mbaya. Madaktari walisema haponi.
Madaktari walisema haponi. Pigia Yesu makofi. Amepona. Pigia Yesu makofi mengi. Ehe.
Baada ya maombi baba alivyomuombea, sikumbuki ilikuwa siku gani. Kama baada ya siku 2 mtoto kidogo hali ikawa nzuri. Yani alikaa siku 9 amefumba macho, yani anapumua kwa mbali.
Siku 9.
Ndio.
My God.
Nashukuru Mungu, maendeleo yakawa mazuri, lakini hali ikawa inabadilika, anaendelea vizuri, tena anaweka oksijeni kubwa, anakuwa anapumulia mipira.
Walimwekea oksijeni kubwa.
Anapumulia mipira. Hali inabadilika. Madaktari wakaniambia, mama, mshukuru tu Mungu, mtoto huyu sio riziki yako.
Wakakwambia sio riziki yako madaktari.
Sisi
Ni riziki yako kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kubeba miezi 9 mtoto asiwe riziki yako. Hebu sema tunakataa. Tunakataa uongo wa shetani. Ehe.
basi, yani ilifika wakati mimi nikakata tamaa, nikataka kukimbia hospitali nimwache mtoto, yani sitaki kushuhudia mtoto wangu venye anakufa.
Ukataka kukimbia hospitali umwache mtoto.
Wakanishika walinzi wakanipeleka hospitali wa jamii.
Ulianza kutoka walinzi wakakukamata. My God, my Lord.
Yani mtoto nikasema ninakwenda kufia nikafie tu, lakini sitaki kushuhudia vile mtoto wangu anakufa. Nimebeba mimba miezi 9 afu nikose mtoto.
Inauma.
Nikakimbia nikakamatwa. Wakasema jamani msameheni, sio yeye, mtoto hayuko katika hali nzuri. Ilipofika tarehe 29, ilikuwa ni mwezi wa 3, mtoto akatolewa ICU.
Ndio.
Alivyotolewa wakamweka recover.
ICU alikaa siku ngapi?
Amekaa kama siku 20.
Ona matendo makuu ya Mungu. Kwani usimpe Mungu utukufu? Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Siku 20 ICU, hata ukikaa siku 2 tu. Ndio maana walimkatia tamaa wakasema sio riziki yako. Siku 20 sio mchezo. Msifanye mchezo nyewe watu. Msifanye mchezo. Aliponipigia kwanza mimi nikanaambia hakuna, hutapokea maiti, baba mtoto yuko ICU. Na alikuwa anapiga simu mwanangu huyu. Alipiga simu. Kama ningekuwa mchungaji ambaye sipokeagi simu, Mungu angeniadhibu. Siku 20.
Lakini Mungu ni mwema.
Ndio.
Ilipofika tarehe 30 nikamwambia mama, mwanao anaendelea vizuri. Wakampa na jina, mtoto anaitwa Miracle.
Oh, shangilia Yesu kwa makofi mengi. Miracle manake ni muujiza. Shangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Anaitwa Miracle na atakuwa mtenda miujiza kwa jina la Yesu. Sema power. Ai, unaona madaktari wenyewe wanatoa jina. Mtoto ataitwa, hata kama hujui Kiingereza aitikia. Ataitwa kwa Kiswahili
Amina. Wakasema mtoto amepambana sana. Wakasema dada, hongera. Hongera, mtoto huyu anaitwa Miracle, kapambana sana, hali ilikuwa mbaya, lakini leo tunakuruhusu na mwanao anaendelea vizuri. Nilishangaa, nililia machozi ya furaha mbele za Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, sikuamini.
Ukalia machozi ya furaha.
Ndiyo.
Ukalie na wewe machozi ya furaha kwenye hiyo shida unayopitia. Kupitia muujiza huu, muujiza ukawe na kwako, ukalie machozi ya furaha. Usilie machozi tena ya huzuni. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Safi kabisa.
Yaani nikawa siamini, nikamwambia daktari, jaribu kumpima mtoto tena vizuri, sije kawa unaniruhusu na mtoto bado ana shida.
Ukawa uamini kabisa.
Yaani siamini.
Ehe.
Nikamwambia mama, mtoto anaendelea vizuri, tumempima kabisa, wakampima sukari, yuko vizuri.
Ndio.
Basi nikaruhusiwa na mwanangu nikarudi nyumbani. Lakini shetani alivyokuwa mbaya, nimetoka kuuguza mtoto, nilivyorudi nyumbani nimekaa kama siku 2 nikaumwa mimi, siku 4 nikalazwa hospitali.
Alishindwa, alikuwa anashindwa pa kutokea. Hakuna magonjwa tena. Kuanzia sasa ni miracle, ni miujiza, ni baraka double double. Mwambie jirani yako ni baraka double double. Kwanza hata mimi natiwa nguvu wewe. Maombi unaona hayana umbali. ICU siku 20 mtoto anatoka.
Mwambie jirani yako heshimu upako huu. Mwambie mpe Mungu utukufu.
Lakini Mungu ni mwema, mimi nililazwa, namshukuru Mungu nilitoka salama mpaka sasa tuko salama na mwanangu. Baba, asante kwa maombi yako baba, Mungu akubariki.
Mungu akubariki mwanangu. Namuomba Miracle. Jesus. Mama Apostle yuko wapi? Kimbia hapa, njoo haraka. Hao ndio watoto hawa. Hata siku akija si tukiwa mababu na bibi. Si unajua utazeeka wife. Tutazeeka, tusidanganyike. Siku tutakuwa meno hamna. Tutazeeka. Kwani tulikuwaga hivi? Kwa hiyo tukizeeka hawa wakina Miracle ndio watakuwa wanaleta mchele, wanatuletea mafuta, wanatuletea suti. Hiki ni kizazi kizuri sana. Mtoto anayepatikana kwa maombi hawezi akamsahau Mungu. Haleluya. Nataka tumbariki. Sasa na wewe sasa hivi utanenepa. Si unaona wa mama, mtoto ndio furaha ya nani? Unaweza kuta babake ana kitambi, weka na Pepsi ya baridi. Mama anahangaika. Wa mama shikamoo. Mungu awatunze. Mungu awatunze. Haleluya. Ni mimi peke yangu, mke wangu akiwaga na uchungu na mimi nakuwa na uchungu. Akisema ita taxi na mimi namwambia ita taxi. Sasa hatujui nani aite, maana wote tuna uchungu. Haleluya. Mungu awabariki. Pokea na wewe mwenzi wawe na uchungu sawa na wewe. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Unajisikia amani sasa hivi?
Najisikia amani sana.
Vizuri mwanangu.
Kwa sababu baba haikuwa rahisi, mtoto alikuwa na hali mbaya, nilikuwa nalia kila siku, afu nimefanywa operation. Siku zote ambazo mtoto yuko hospitali sili kitu.
Jamani.
Yaani nalia tu.
Sasa hivi umeanza kula.
Nakula, namshukuru Mungu ni mwema.
Unakulaga kitimoto?
Nakula baba.
Basi leo ikiisha ibada tuangalie paka kitimoto na mimi eti.
Sawa, nitashukuru.
Ikiisha ibada tu nione.
Sawa.
Sasa tufanyaje? Tujipongeze. Mwambie jirani tujipongeze. We uchungu sio mchezo. Mama Blai alilia kilio mpaka leo anakumbuka. Sio mchezo. Msogeze hapa Miracle. Inua mikono mbele hapa. Sema Bwana Yesu, mtoto huyu anabarikiwa leo kwa jina la Yesu. Mapepo ya baharini Dar es Salaam yameshindwa kwa jina la Yesu. Majini yameshindwa. Mtoto huyu sio wa kawaida, sio wa kawaida. Limebarikiwa tumbo la mama yake. Tunambariki mtoto huyu, tunamweka mbali na magonjwa na laana na kila mikosi kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, kama ilivyo jina lake Miracle, namtoa kwako awe mtumishi wako kwa mfano wa Samueli, katika damu ya Yesu Kristo. Lucifer shetani alichokusudia Mungu huwezi ukashindana nacho. Hata ungeshindana usiku na mchana hauwezi ukashindana, kwa sababu makusudi ya Mungu lazima yatimie katika jina la Yesu. Mtoto nakubariki sawa na Luka 1 mstari wa 80. Hakuna nguvu ya giza itakuwa juu yako, hakuna atakaye kumiliki. Wameshindwa ICU, hawatakuweza siku zote, na hakuna hospitali itakupokea, hakuna magonjwa yatakuwa juu yako. Na achilia upako, na achilia baraka katika jina la Yesu. Ufalme ni wako wa nuru, sio ufalme wa giza. Baba nakushukuru, pako na neema iwe juu ya mtoto. Mimi niliomba, wewe umetenda. Nalibariki tumbo la mama yake, hata kwa watoto watakaokuja tena wawe na upako. Hili tumbo limebarikiwa katika jina la Yesu. Maana mwenye haki atapigwa kwa mateso mengi, lakini Bwana atamuokoa nao yote. Mwanamke umebarikiwa, hakuna mtoto ambaye utazaa utashuhudia akizikwa, haitatokea kwa jina la Yesu. Baba nakushukuru, baraka hizi ziwe kwake na familia yake, anapoingia na kutoka, anapolala na kuamka, katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi mengi Yesu. Kevi, mchukue usoni huyu jamaa Miracle.